Harmonize ameendelea kukamata zile headlines za kutokea kwenye magazine ama machapisho tofauti tofauti ambayo yanahusu muziki wa Bongo Flava, na hii ni miongoni mwa taarifa ambayo pia nakusogezea kupitia Bongo Shaz TV na inabidi uifahamu. Kwenye Insta story yake ameweza kuandika haya yafuatayo. Tazama hapa kwenye skrini yako, ameandika hizi ni nyakati za Konde, imefika wakati nikiacha kuzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua. Ukitaka kujua hilo, jiulize kipi unaweza kufanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Ujue hakihitaji nguvu kubwa. I'm sure unajua vitu vingapi au watu wangapi nilioacha kuwazungumzia wasikii tena, na unajua watu wangapi unajua kupitia mimi. Star kike mwenye vigezo kama vyangu ndio naweza funga naye ndoa. So miongoni mwa taarifa ambayo ameweza kuitoa hiyo kwenye Insta story yake akizungumzia namna ambavyo ana ushawishi mkubwa kwa hivi sasa, na utakuwa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa shuhuda wa story ambazo nakusogezea hapa kupitia Bongo Shaz TV na kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye muziki wake na hata matukio ambayo anayafanya pia kwenye maisha yake ya kila siku. Hapa ameweza kuzungumza kwenye ishu ya mahusiano, kwa maana ya kwamba hata kwa mpenzi ambaye alikuwa naye ambaye ni Kajala kwa hapo awali, unakumbuka namna ambavyo ilikuwa ilienda viral sana, story nyingi zikazungumzwa mara baada ya Harmonize kuweza kuandika mambo mengi sana kwenye Insta story yake, na kama ilivyokuwa ada au utaratibu wetu ni kusogezea kile ambacho kinaendelea kwenye muziki wake pia na masuala mengine ambayo yanahusu mastaa yako pia. So ukizungumza moja kati ya kauli ambayo imeweza kuleta tafrani ama imeweza kuleta mtazamo wa tofauti ni pale ambapo anasema nani hawezi kumtaja, kwa maana ya kwamba ni ishu gani ambayo itaweza kufanyika bila kuhusishwa. Ikumbukwe hata juzi kati nilikuletea story ya namna ambavyo ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambapo alikuwepo pande za Mtwara pale, lakini pia Harmonize alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kupata nafasi ya kufanya performance, kitu ambacho kiliweza kufanya mpaka rais akaweza kumtaja na kutambua uwepo wake, kitu ambacho pia Harmonize pia aliweza kuweka kwenye Insta story yake akiashiria kwamba anakubaliana kabisa vilivyo na Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni miongoni mwa artist ambao sasa hivi wanazungumzwa sana na huwezi kuacha kukwepa kumtaja kwenye masuala mbalimbali. So kumbuka tu juzi kati niliweza kuletea moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye muziki wake, ikiwa anazungumzia hit song ya Single Again ambayo kwa wiki kadhaa sasa, almost zaidi ya mwezi, wiki nne na ushe hivi, imeweza kutokea kwenye chati za upande wa Boomplay kwa upande wa Africa, no, sorry, Spotify kwa upande wa Afrika, na imekuwa ni moja kati ya hit ambayo imeweza kuhesabiwa kwamba imefanya vizuri sana kutokea pande za Tanzania, na huenda ikawa hakuna hit ambayo imeweza kutengeneza rekodi hii kwenye muziki wake na pia katika wasanii wengine ambao wanawakilisha pande za East Africa kwa maana ya Afrika Mashariki. Na kama uli miss kitu pia nakukumbusha hapa, Harmonize ashashare pia kwenye Insta story ya Viral Hits Africa Top 20 ambayo inaonyesha ngoma yake pia Single Again ipo, na kisha akaandika "Almost month now Single Again on top 20 Viral Hits Africa." Hii imeenda sana, the only East African song that going viral. Akaweka Spotify Africa akawa mention pale, akaandika "Say so, hakikisha uongo haukudhalilishi", kwa maana ya kwamba ngoma yake imeweza kwenda viral ama imeweza kwenda mbali sana kushinda wimbo wote kwa upande wa Afrika kwa hivi sasa. Na ukizungumzia hilo, anasema kwamba Spotify wenyewe wameweza kuthibitisha hii, na akazungumzia wale watu ambao wanasema kwamba huenda kazi yake haifiki mbali. Wameweza kuzungumza mitazamo tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kambi ya pinzani pale, nazungumzia WCB kwa sababu kumekuwa kuna maneno kadha wa kadha yakizungumza zile challenges na issue kama hizo, na of course akashare tena challenge ya Single Again kwenye upande wa TikTok ikionyesha kwamba imepata watazamaji milioni 1.8, kitu ambacho ameweza kuandika pale na akasema challenges mnyonge mnyongeni, akiwa anaashiria kwamba yeye anastahili pia kupewa pongezi. Na kama haitoshi, Harmonize aliendelea kuandika "Kazi kwenu wajuzi, kusanyeni jumlisheni nyimbo zilizotoka mwaka huu, ukipata yenye 500,000 challenges on TikTok, njoo nikupe milioni 10 shilingi", kwa maana ya kwamba shilingi za Tanzania milioni 10. Msie promote nyimbo za kizungu, zimetoka nyingi sana hapa kati hivi Zinaendaga wapi kaka mkubwa bwana, akiwa anaashiria kwamba ameweza kuwa challenge ama kuhusisha upande wa pili wa WCB. Pia akaweza kushare wimbo wake wa Single Again kwenye upande wa official music video kwenye YouTube pale umefikisha zaidi ya views milioni 21. Alafu pia akaandika, achanani na hii nyimbo, mimi mwenyewe niliimba imenishinda ku replace. Angalia sasa hata hapa kwenye nyumba yenu ya milele mnapojivunia hii ngoma inazidi mara tatu Kigoma uchwara chenu. Milioni 21 genuine, sio Wahindi hawa, akiashiria kwamba kuna lile sakata ambalo limekuwa likizungumzwa na watu wengi kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kununua views ama namna ya kuchezesha views kwenye upande wa YouTube na kuonyesha kwamba wana views wengi sana. So ameweza kuwataki pia upande wa pili ambao ni upande wa masimu wake, record label ambayo alikuwa nayo anaitumikia zamani, nazungumzia WCB, ameweza kuzungumza kwa upande huo. Na hii imekuwa ni mwendelezo wa Insta stories nyingi sana kupitia Bongo Shaz, tunaendelea kukuletea hapa kuhusiana na kile ambacho ameweza kukishare Harmonize. Na imekuwa ni weekend ambayo ina mambo mengi sana. Mwishoni mwa wiki iliyopita na wiki hii kumekuwa kuna mambo mengine zaidi mengi ambayo Harmonize ameweza kuyazungumzia. Mwingine pia ameweza kushare Insta story hii ikionyesha kwamba audio ya Single Again imeweza kufikisha zaidi ya milioni 700 views ama watazamaji ama wafuatiliaji kwenye upande wa YouTube. Akaandika, show me audio with 7 million huu mwaka, respect me hata usiponipenda, I did good job, taka usitake ishakuwa, kwa maana ya kwamba ameendelea kukandamiza hapo na kusema kwamba kwa audio yote ambayo imeweza kuachiwa kwa mwaka huu, jaribu kama una ushahidi wa video ambayo imeweza kutazamwa zaidi ya audio imeweza kutazama ama kusikilizwa zaidi ya views milioni 7 kwa upande wa YouTube, basi muonyeshe pale Harmonize, prove wrong, kwa maana ya kumsahihisha kama hayuko sahihi. Zaidi ya wimbo wa Single Again hakuna wimbo wote kwa upande wake, anajisifu hivyo, na ameweza kusema kwamba inabidi wamheshimu tu hata kama wampendi, lakini kazi yake inazidi kuongea na amefanya kazi nzuri sana, watake wasitake. So imekuwa ni miongoni mwa maneno ambayo yamezungumzwa mtaani kulingana na ushindani ambao uliopo kati ya Konde Gang lakini pia upande wa WCB kwa ujumla kama record label. Kumbuka Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anampa challenge sana Diamond Platnumz, lakini pia game ya Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya vizuri sana, watu kama kina Alikiba, kina Marioo na washikaji wengi zaidi ambao wanafanya poa. So ameendelea kudondosha Insta story zake alafu ikawa poa zaidi. Miongoni mwa tukio ambalo nilikuletea wiki iliyopita ni kuhusiana na namna ambavyo Harmonize alikuwa anawalalamikia Ziiki Media kwenye masuala ya distribution, kwa maana ya kusambaza kazi zake, kwamba hajapata mapato yoyote. Hata wasanii ambao wako kwenye record label ya Konde Gang pia kama Ibra, kwa takriban mwaka mzima walilalamika kwamba hawakupokea gawio lao kama mapato pia kazi zao, na hii imekuwa ni miongoni mwa story ambayo iliweza kuwekwa sawa na tulikusogezea hapa hapa kupitia Bongo Shaz TV kuhusiana na meneja wa kanda ya Afrika Mashariki ya Ziiki ambaye aliweza kutoa ufafanuzi na kusema kwamba kuna invoice ambazo Harmonize alitakiwa sign lakini hakusign kwa ajili ya kupatiwa fedha zake. Pia kwenye Insta story kuna good news ambazo Harmonize pia ameweza kuwafahamisha mashabiki wake kwamba ameweza kuandika hivi: mnakunywaga nini kabla hamjaanza kuropoka? Anyways, album coming, fixing my distribution and publishing, see you soon, labda muendelee kuisumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Akaweka hashtag Konde Boy, alafu pia akamalizia na hashtag sijalewa. So miongoni mwa story ambayo pia ilikuwa ni kubwa ni hiyo, ameweza kuclear kwamba wako sasa hivi fresh na mziki kama wasambazaji na watu ambao pia wanaweza kuweka kazi zake za muziki kwenye platforms kadhaa kadhaa, imekuwa ni vizuri zaidi. So tutarajie mengi zaidi kutoka kwa Harmonize kama album ambavyo ameweza kupromise hapo. Waona maoni gani kuhusiana na hiki ambacho anakizungumza Harmonize, kauli zake kwenye Insta stories, tambo mbalimbali yakiendelea kutamba kwenye upande wa pili kwa maana upinzani wa WCB? Una maoni gani kupitia Bongo Shaz TV? Tuandikie kwenye comment section. Usisahau kulike kama ndio kwanza unanisikiliza sasa hivi ama unaifuatilia Bongo Shaz TV, usisahau kusubscribe chini ya video hii, mkono wako wa kulia neno limeandikwa subscribe, gusa mara moja tu, ni alama nyekundu pale, alafu kisha gusa alama kengele mara moja. Pure Magic, that's my name. Tuendelea kuchekiana na kugumiana humu humu kupitia Bongo Shaz TV kwa sababu kuna updates nyingi sana zinakuja kwa ajili yako. Chao.